Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kuletea zile habari zilizojiri upande wa Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kwamba ratiba ya TFF lakini bado pia na ratiba ya CAF zaibana Yanga. Habari iko hivyo, lakini bado pia kabla ya kuelekea habari kuu ni kwamba kocha wa mkuu wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera amesema tangu amejiunga na klabu ya Yanga Sports Club mshambuliaji wa kimataifa DRC Congo David Molinga Ndama Falcao amepungua zaidi ya kilo 5 na ameendelea na program ya mazoezi magumu ili kupungua zaidi. Pia Zahera amesisitiza kuwa atampanga Molinga katika mechi 5 mfululizo za kimashindano ili kuwa bora zaidi, na wale ambao wanambeza wataacha tu, wataelewa mziki wake. Lakini bado pia nikielekea habari kuu kwamba ratiba za Yanga, yani ratiba ya Yanga kuhusu CAF lakini bado pia na TFF kuibana zaidi, na hii inaweza ikapelekea timu ya Yanga Sports Club kutokufanya vizuri msimu huu. Ikumbuke kwamba kwenye siku za hivi karibuni timu ya Yanga Sports Club walipomaliza mchezo dhidi ya Township Rollers klabu bingwa Afrika, kocha Mwinyi Zahera alihitaji aongezewe muda kidogo ili kuanza ligi kuu, lakini bado pia ratiba hiyo haikuweza kuchange na ikapelekea mchezo huo kukosa, yani kushindwa kabisa na kufunikwa goli na timu ya Ruvu Shooting. Hii ilipelekea matokeo mabaya ya timu ya Yanga Sports Club kwa mchezo wa kwanza ligi kuu ya Vodacom. Sasa ratiba hii tena ambayo inaelekea mbele itakuwa sio nzuri kwa Yanga, huenda asifanye vizuri msimu huu wa 2019 2020. Ratiba itakuwa hivi: Septemba 14 Yanga Sports Club watakuwa uwanja wa Dar es Salaam dhidi ya Zesco United klabu bingwa Afrika. Tarehe 18 watakuwa Mbeya dhidi ya Mbeya City katika ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini bado pia tarehe 21 watakuwa kule Mbeya dhidi ya timu ya Prison Tanzania Prison, hiyo ni ligi ya Vodacom. Tarehe 26 watakuwa na marudiano klabu bingwa dhidi ya Zesco United, kwa hiyo watasafiri kuelekea huko Zambia. Pia Oktoba 2 watakuwa uwanja wa Dar es Salaam dhidi ya Polisi Tanzania, hiyo ni katika ligi ya Vodacom Premier League. Unadhani ratiba hii itaiathiri vipi timu ya Yanga Sports Club msimu huu wa 2019 2020? Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali zilizo hapa ni Upanda 255 and Mecha Tanzania, ukiwa na mtangazaji wako hapa the Bad and Baddest Presenter HAMMAD na siku moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Hamadi Sports, lakini pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ kwa habari za burudani, michezo, bila kusahau habari za siasa na science and teknolojia. Asante.